Hiyo interview ya Wini kwa sababu ya matangazo, kwa sababu ni tema ambayo mara nyingi tuko na Pepsi, Mirinda pamoja na 7 Up. Lakini nashukuru sana kwa sababu Wini bado yuko kwenye line yetu ya simu. Wini, karibu tena kwenye Showtime New Chapter. Cha pili tuambie mwaka 2019, mimi binafsi naona kama ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwako. Lakini wewe nataka utuambie umekuwa mwaka mzuri kwa kiasi gani?
2019 ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu kwa sababu nimeweza kupiga hatua fulani kwenye career yangu ya music. Nikiongelea kwamba nimeweza kuongeza fan base, nimeweza kuwa na mashabiki kwa kiwango kikubwa kwa mwaka 2019 ambao wamekuwa wakitoa support sana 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 katika kazi zangu tangu Warere, Usinijaribu na Ado. Kwa hiyo imekuwa ni muda mzuri sana kwangu kwa mwaka jana, kwa sababu slope yangu imekuwa ikiendelea kupanda juu, kwamba siku na siku zinavyozidi kwenda nimezidi kuendelea kutambulisha mziki wangu ndani na nje ya nchi na kuongeza idadi ya mashabiki pia. Lakini kwa mwaka 2019 naweza kusema ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu kwa sababu nilifanikiwa kuingia kwenye tamasha kubwa la music hapa Tanzania la wanamuziki ambao wana perform Fiesta. Kwa hiyo mimi kuwa katika miongoni mwa wasanii walioshiriki kwenye Fiesta imekuwa ni ngazi kubwa sana kwangu kuendelea kujitangaza kimziki, kuendelea kuongeza fan base nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka ambao kiukweli mambo mengi yalifunguka sana sana kwenye career yangu ya music.
Safi sana. Mlikutanaje na Masauti? Kazi yako ya sasa umefanya na Masauti. Hebu tuambie mlikutana vipi na mmeifanyaje hii kazi? Ikiwa yeye tunajua makazi yake ni Kenya na of course wewe makazi yako ni Tanzania.
Sauti sikuwahi kukutana naye hata siku moja before, lakini nimekuwa nikifuatilia sana sana kazi zake. Na yeye pia amekuwa akifuatilia kazi zangu. So nilivyotengeneza wimbo Umenishika na producer Lonem, nikawa nimekaa naye nikamwambia nadhani kwenye huu wimbo anafaa sana kukaa Masauti kwa sababu napenda sana style yake anavyoimba, the way anavyotaja maneno, anavyotamka maneno. Kwa hiyo mimi na producer wangu tukaongea na management kwa sababu Lonem ni timu yangu kabisa, ni mtu ambaye naweza kusema yupo kwenye timu yangu, kwenye management yangu. Kwa hiyo tukaongea na management, tukakubaliana na management ikaongea na management ya Masauti na tukamtumia kazi Masauti, akaingiza vocals kule, nyimbo ikarudishwa, wimbo ukarudishwa huku na ukafanywa mixing huku Tanzania. Kwa mimi nikaenda Kenya tu kwa ajili ya video na ndio ikawa mara yangu ya kwanza kuonana na Masauti na nimeenjoy sana kufanya naye kazi. Ni mcheshi, ni mtu ambaye kiukweli ana appreciate kitu. Kwa hiyo ameipenda sana hii kazi ya Umenishika na tukashirikiana vizuri kushoot video na mpaka sasa hivi tunaipromote na yeye anashirikiana vizuri sana kuipromote. Kwa hiyo naweza kusema nimefurahi sana kufanya kazi na mtu ambaye anajitoa pia na yeye.
Safi. Wini, mimi najua kwamba wewe sio mwandishi na mara nyingi umekuwa ukitumia waandishi mbalimbali wakina Mario pamoja na wengine. Hii kazi Umenishika, nani ni mwandishi wa hii kazi?
Mwandishi wa ngoma ya Umenishika ni Walter Chilambo. Walter Chilambo ndo aliyeandika wimbo na melodies. Amefanya verse ya kwanza na ya pili. Lakini kule mwisho kwenye nitakupa penzi la Kikenya na mimi nilivyojibu, ile ilikuwa ni idea ya Masauti. Kwa Masauti ndo aliingiza ile idea ya kule mwisho.
Okay, safi sana. Tulitegemea kukuona wewe pamoja na Masauti kwenye movement zako zote za kupromote kazi hii. Sasa hivi najua uko kwenye media tour, ndio maana leo uko RFA. Issue ambayo pia nadhani ingemsaidia sana Masauti kwenye kujitambulisha Bongo kwa sababu sio msanii ambaye anajulikana sana Bongo. Kwa nini haijawa hivi?
Kwa hiyo hivyo kweli Masauti alitakiwa kweli awepo hapa Tanzania kwa ajili ya media tour, lakini imeshindikana kwa sababu kuna kazi ambazo na yeye anatakiwa kuattend kule Kenya na kuna video ambayo alikuwa anatakiwa kuishoot Kenya. Kwa hiyo imekuwa imeshindikana kwa wiki hii ambayo sisi ndo tuna release kazi na yeye kule ana kazi za kufanya. Kwa hiyo mimi itabidi niende Kenya kwa ajili ya media tour ya Kenya na I'm sure nitakuwa naye kule. Kwa yeye imeshindikana kuwepo Tanzania kutokana na sababu ambazo kimsingi ukiangalia na yeye anatakiwa pia aendelee na shughuli zingine. Kwa hiyo kuna kazi ambazo alikuwa anatakiwa afanye video, kwa hiyo imekuwa ni ngumu kucancel kwa sababu alikuwa ashatoa payments advance na walikuwa washawalipa wafanyakazi wengine. Kwa hiyo kazi lazima itakiwe ifanyike kule na sisi huku ilikuwa inatulazimu tuachie kazi.
Okay. Sawa. Big up sana pia kwa video kali. Video yako ya sasa amefanya Kevin Bosco. Najua video zako zilizopita Hanscana alikuwa anahusika nazo sana. Nataka nifahamu video imefanyikia wapi? Direct of course ni wa Kenya. Video imefanyikia Kenya, imefanyikia Bongo, lakini pia nataka kujua changamoto ambayo labda pengine mlipata nafasi kukutana nayo sana sana wakati mnashoot hii video?
Video imefanywa Kenya chini ya director Kevin Bosco, na changamoto ambayo labda naweza kusema kidogo ilikuwepo ni nilivyofika Kenya. Kabla sijafika Kenya nilikuwa naumwa, kwa hiyo nimefika mpaka Kenya bado naumwa. Kwa hiyo siku ambayo ilikuwa imepangwa hiyo video Alhamis, nilishindwa kufanya video kwa sababu sikuwa vizuri, kwa hata director akaniambia nipumzike. Siku ya Ijumaa nikawa nimeamka na afadhali na nguvu, kwa hiyo nikajitahidi kupata chakula vizuri, matunda na dawa, kwa mpaka mida ya jioni nikawa afya yangu inakaa vizuri. Kwa hiyo ndo nikaweza kufanya video na nashukuru Mungu nikakamilisha video vizuri. Lakini kipindi nasafiri sikuwa vizuri na niliahirisha hii safari kwa mara ya kwanza nikiwa pia naumwa. Kwa hiyo siku zikaenda kama 4 still nikawa ndo kama napata afadhali, ndo nikasema ngoja tu nipambane nisafiri nikaimalize hii kazi. Kwa hiyo nilifika kule, lakini siku ambayo nilitakiwa ni shoot kidogo pia afya ikawa haiko sawa. Ikabidi tuahirishe mpaka kesho yake, ndo nikawa nimeamka sasa na nguvu na ndo video ikakamilika. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni afya yangu kidogo ilikuwa bado haijatulia, lakini nashukuru siku sasa ambayo natakiwa kushoot nikawa nimekaa vizuri.
Sawa sawa. Swali la kizushi kidogo Wini. Mara mwisho nilikusikia ukielezea mapenzi yako kwa NIKKI WA PILI na baadaye stories zikaja, inasemekana kwamba ulipokea mkwara mzito sana kutoka kwa mke wa NIKKI WA PILI ambaye yuko naye sasa hivi Joan. Nataka tujue pia kama hii ni kweli, ilikuwaje na hasa nini ambacho kilitokea.
Hapana, sikupata mkwara wowote kutoka kwa Joan mke wa NIKKI WA PILI, kwa sababu naweza kusema ni mwanamke ambaye anajiamini, ni mwanamke ambaye anajua nafasi yake. Kwa hiyo hajawahi kuongea kitu chochote, na ni mwanamke ambaye mimi namuonaga hana mambo ya mjini mjini. Kwa hiyo hakuweza kuanza kupoteza muda wake kureply vitu kama hivi kwenye mitandao au kuongea na vitu kama hivyo. NIKKI kwa kweli namkubali sana, na nilimpa credits zake kwa sababu ni kweli, kwa kama unamkubali mtu unatakiwa umwambie still akiwa hai. Kwa hiyo nilimpa credits zake kwamba namkubali sana.
Kabisa kabisa. Big up sana kwa Wini, leo tumekuwa naye live kwenye Showtime New Chapter. Wini, big up sana kwako, asante sana kwa time yako kwenye show. Tunapiga break.